Tamu kuingia humu ndani. Lecho! We Lecho!
Be!
Njoo.
Feti.
Eh.
Ingia ndani.
Yaani sina hata hamu ya kuingia ndani, njoo tu huku nje.
Hey, Feti vipi?
Udugu, hapa sina hata cha kusubiri. Nipe nguo zangu niondoke.
Basi tungeane Feti nikupe. Kwa nini sasa ya hea hivyo?
Yaani mimi nafuatwa na mzee Kiponza.
Mzee Kiponza?
Eh, ananifuata anataka kunioa hivi hivi udugu. Nimeshindwa huku kwenu mimi sipawezi.
Sawa basi ngoja mimi nikakupe hizo huo mzigo wako.
Fanya tu haraka kanipe mimi niondoke kwa. Yaani kwetu Buza hakunaga mambo hayo sasa. Yaani nikitoa mguu wangu leo hapa kuja tena huku kwa yaani sitokanyaga kabisa.
Nisubiri basi nakuja. Shoga yangu funguo hapo. Asante, nashukuru pia, lakini shoga yangu so usinise moja kwa moja.
Kuja huku shoga yangu sahau. Ukinihitaji nifuate Buza. Huku kiwalani kwetu kumezidi uchawi. Nategemewa mimi sije mkaka mtoto wa watu.
Ah, sawa karibu.
Haya basi poa, tutawasiliana.
Uwe makini lakini.
Haya, hapa tu ni kuomba Mungu nifike salama.
Mwanangu vipi?
Kama kawaida.
Naona kaka kama una ugoro hapa.
Haya, sawa.
Sio mwanangu, hapa kijijini mimi nimeshapachoka na hama.
Na unaenda wapi?
Unajua hapa kijijini kuna nini? Mimi ni wakulala ndani naota ndoto zangu naamka kwenye mti.
Si ndio unapo? Sasa si bora wewe uamka kwenye mti. Mimi zako nimekaa namfuatilia mwanamke namfuatilia. Nikajua demu. Kwenda kule Mbeya si ayuke nini? Kaja kuna mshadogo hata sijui hata dogo gani hata sijamuelewa mimi nimeacha simu, hela, viatu, kitu kibao nimeacha.
Na bado endelea kuishi hapa.
Ila sasa mimi nitaondoka.
Unaona mimi begi? Hapa kuna nguo zangu, vitu vyangu naacha ndo kwa mjomba wangu kama miaka 3 na mkate. Hapa nikaa kwenye gari najisosomora miaka buku.
Huyo maskini.
Yaani hatari.
Basi poa bwana mimi.
Kwa mwanangu unaingia wapi?
Mimi naenda pale nyumbani pale kufanya kujiandaa mimi kama siku tatu hivi naondoka.
Watu tuishi kwa amani. Kama jikuta juu ya mti mimi kwa pera.
Kijiji kinaendekeza sana kwa uchawi hiki. Sema kiendelee.
Dingi, huyo anaokuja unamkumbuka kama mdogo wake Mwaki?
Ni kweli. Ni yeye. Anaonekana ni yeye.
Anastahili kugezwa hata chungwa, maana namu ya chungwa.
Ni kweli ni yeye na anastahili adhabu.
Ya.
Anastahili adhabu. Unashangaa nini? Haya, sogea huko. Sogea huko.
Shikamoo.
Baba yako umemsalimia alikotoka. Kule kwenu una wazee? Au aliyekwambia si wazee nani?
Eti
Sasa sikiliza. Kaka yako ametusumbua sana. Alafu nashangaa bado unazulazula kwenye kijiji chetu. Wewe, huyu anataka kuolewa.
anaonekana.
Samahani, samahani, mimi sina kosa lolote lile.
Tukusamee.
Ana amevaa jeje.
Sasa sikiliza. Msamaha hapa hauwezi kupita. Kwa sababu aliyekuponza ni kaka yako.
Sasa ugomvi wenu na kakaangu mimi nahusika nini?
Sawa. Ukoo ni ule ule. Kama yeye alidiliki kuchukua watoto wangu, na mimi nadili na wewe. Sasa chagua adhabu hizi mbili. Ulisema nataka kula nini? Chungwa.
Chungwa chungwa.
Tukugeuze uwe chungwa au tukufanye wewe unalima kila siku mchana na usiku. Yaani wewe kazi yako ni kulima tu.
Mimi sitaki chochote, nisameheni tu.
Haya sawa. Utaki chochote?
Timamu.
Ulitaka chungwa.
Sasa baba, hapo limeiva.
Umeona? Haya. Si ulitaka chungwa wewe? Tena nimeshushwa limekatwa kabisa. Hapa ni kulidadavua tu hapa hapa. Hakuna haja kuliacha.
Linaonekana la ugwado.
Ah, baba unaanza. Baba ne mlo.
Ha, umeona kuna mtu anachungulia? Unamwona yule? Sasa sikiliza, unatakiwa kama tu. Pita hivi, mimi napita huko.
Okay, of course. Haya. Kinachokufanya ukimbie nini? Wewe si unajifanya mbea. Mwangalie.
Alafu dawa ya umbea ni nini? Huna shughuli za kufanya? Sasa huyu dawa yake tumgeuze jiwe. Eti
Mi dingi sikupingi, hamna muda wa kupoteza.
hii watu wakipita wakanyage kanyage, wengine wakijikwaa ndo furaha yetu, kwa sababu dawa ya mbea ni kukanyagwa kanyagwa.
Timamu.
Naombeni mnisamehe. Sitorudia tena.
Mzee, nakukubalia hapo tu.
Umeona? Sasa watu wakipita wanajikanyaga, wengine watajikwaa, wengine watamkanyaga, maana dawa ya mbea ni kukanyagwa.
Timamu.
Si mbea anafuatilia mambo ya watu.
Ya.
Sawa, tuondoke zetu.
Beti, unafanya kitu gani?
Nahitaji kupaa.
Beti, ina maana umesahau kama tulitolewa nguvu na Mwaki? Na hapa inatubidi twende kwa baba mradi tuweze kuongezewa nguvu.
Kweli sahihi.
Na tukishaongezewa mtaa wote utatukoma.
Twende.
Poleni sana watoto wa mzee Kiponza. Hii ni vita mpya bado.
Usi ni yule mchawi aliyotambulishwa juzi.
Ndio yeye.
Wewe unawezaje kutuingilia katika anga zetu? Labda umesahau, sisi ni watoto wa mzee Kiponza. Mtaa mzima wote unatujua kwamba sisi hatujai kushindwa na kitu.
Na ukiendelea kutufatafata tutakuonyesha.
Mtanijua muda ukifika. Alafu nitamaliza mmoja mmoja afu nitafuatia na baba yenu.
Jamani, haya macho yangu au naota? Hey, kweli kijiji changu kimevamiwa. Na huyu ni nani? Jamani, mbona tunafatana fatana? Why? Eh? Why tunafatana? Why? Eh? Haya, kimewakuta nini?
Yuko wapi?
Yuko wapi nani? Si mimi hapa.
Si yule mchawi wako mpya. Epi. Ndio katufanyia hivi baba yule msaliti.
Wewe bwana sikiliza. Mimi ndo mzee Kiponza mwenyewe. Unaona hii? Kila kitu kiko humu. Hakuna paka wala kikaragosi chochote cha kuweza kutushinda. Na ndo maana nimeongezewa nguvu mpya. Sawa? Nendeni ndani, mimi naenda kwenye mipango yangu. Acheni kuwa waoga. Sawa? Sisi hatuandafii vita, eh? Vita.
Samahani, nilikuwa naulizia mtaa kwa Dume.
Sisi dadangu wewe ndo salama.
Nimegafilika tu.
Sawa. Mtaa kwa Dume ni pale tu. Sema haina budi kufahamiana. Naitwa nani? Je, mwenzangu naitwa nani?
Wewe, anataka kupe mkono wa nini? Unataka kumaliza kijiji kizima? We dada, haya kimbia.
Yaani wewe umeshayakanyaga. Kumbe mnafiki. Yaani wewe nilikuwa nakuangalia tangu muda tu. Mwenyewe umekuja pale eti oh, nimekuja kujiunga, nimekuja kujiunga. Kumbe mnafiki. Na cheni ukavalishwa wewe ya kuongozewa nguvu. Leo sasa tutaonyeshana ubabe.